Dini hii ilivyo, hasa sisi maustadhi wa madrasa, kila mtu anatamani awe nani, unaona eh? Lakini sasa mimi niliwahi kuambiwa na shekhe wangu mmoja, ukiitwa shekhe itikia,
Ukiitwa shehe
itikia, kubali, kubali kuitwa shekhe. Yaani watu wakikuita shekhe itikia. Na ndivyo ninavyofahamikwa hivyo kuwa Shekhe Hija, na mimi nikapokea ule ushehe. Ehe, kama ingekuwa mtu anaacha dini, mimi ningekuwa wa kwanza.
Eh?
Kama ingekuwa mtu anaacha kusomesha dini, mimi ningekuwa wa kwanza.
Kwa nini?
Sana yafikia hatua cha kukila pia hakipo.
Eh?
Yafikia hatua chakula hakipo.
Ah, shehe.
Ndio nakwambia mimi, cha kukila pia hakipo. Inaweza ikapita asubuhi tukaja kula saa 10. Na walimu wengi wa madrasa hii nakupa, walimu wengi wa madrasa wengi, sio wote, wengi hawakai na mke.
Eh? Hawana mke.
Hawakai, sio hawana mke, hawakai na wale wake. Asili yangu mimi usomeshaji, japo nasema sana, nasema sana ya kuwa na roho mbaya. Wazazi wengi wana roho mbaya.
Wanaamini kwamba nyinyi walimu wa dini mnapata wapi fedha au kuna kitu labda kipo nyinyi mnapata sana, ndio maana hawataki kuwaletea.
Imejengeka tabia ile kwamba walimu wa madrasa wanalipwa, hawa wanawafadhili, kumbe hakuna wafadhili. Wamejengeka na wale Waislamu wasiojua dini. Waislamu wengi wasiojua dini, umuhimu wa dini yao, ndo anasema maneno yale ya kishetani
Kwamba
wanawafadhili. Wallahi mwandishi, maisha tunayoishi sisi walimu wa madrasa, nikikukabidhi wewe siku moja uwezi.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na Sheikh Hija. Amekuwa ni shehe maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mawaidha yake kuwa kama yana ucheshi fulani, yamejaa comedy, yanafika kwa watu ambao wamelengwa. Amekuwa akitrend sana kutokana na yale mawaidha ambayo watu wengi wakimwangalia mtandaoni kama anachekesha, lakini pia message inafika kamili kabisa kwa mlengwa. Sasa leo tupo naye live hapa kupitia Max Media. Kama ambavyo nafahamu tumekuwa tukifanya interview, mahojiano na mashehe tofauti tofauti, na leo tukaona siwe kese tumtafute Sheikh Hija na tumebahatika kukutana naye, na hapa ndipo ambapo anafanyia kazi. Yupo katika msikiti ambao anatoa huduma ya madrasa. Tupo naye live hapa kupitia Max Media. Yes, Sheikh Hija, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poa kabisa.
Mimi nipo kwema, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe mtangazaji.
Mimi niko sawa kabisa. Tujitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Sheikh Hija Ngea. Nipo hapa tunafanya kazi ya dini kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Naam.
Umetrend sana mtandaoni.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio mambo ya kisasa, mambo ya media hayo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Na kwa dunia inavyokwenda mambo hayo ni kawaida kwa sasa. Dunia Haya sikuyategemea.
Ulitegemea haya?
Kwa sababu kila kitu huwa kina wakati wake. Itafika wakati itafahamika. Itafika wakati mambo yatafahamika, kwa sababu dunia sasa hivi iko wazi. Kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Naam. Naam.
Umeanza kufanya kazi hii kwa muda gani?
Kazi ya usomeshaji dini ya watoto unafika huu mwaka wa Nafika mwaka wa 17 wa 18.
17.
18. Mimi kazi ya usomeshaji nilianza nikiwa Temeke.
Oh, Temeke.
Nilianza kusomesha dini sehemu moja panaitwa Kurasini.
Kurasini.
Kurasini Mtoni.
Okay.
Kuna madrasa moja inaitwa, ilikuwa inaitwa na mpaka sasa ipo, inaitwa Almadrasati Mahamudati Shababi. Shekhe wake amekufa, anaitwa Shekhe Nasoro Mtumbwi. Nikatoka hapo nikaja madrasa moja iko Mtongani, inaitwa Almadrasati Abnau Mustakbal, hiyo ikiwa chini ya Shekhe Athmani Yusufu Mwelekwa. Baada ya hapo nikaja huku Kwembe. Naam.
Kwani utaratibu upoje wa madrasa? Kwa sababu nimeona umetaja vituo kadhaa, ni kwamba huwa mnahama kama ambavyo wanafanya walimu wa kawaida au inakuwaje?
Hapana. Utaratibu wa usomeshaji wa madrasa kuna njia mbili. Waweza ukafuatwa, shekhe, tunataka ukatusomeshe madrasa yetu.
Okay.
Au kunakuwa na njia ya wale uliosoma nao. Sasa bwana, nakuomba twende ukasomeshe katika mji wetu. Hakuna utaratibu wa fulani, kunakuwa na utaratibu wa kufatwa idha na wazee au na mashehe kwamba sasa twende ukatusomeshe vijana wetu. Naam.
Sawa, ni kwamba unafuatwa na watu tofauti tofauti au na mashehe tofauti tofauti kutokana na kiwango chako cha elimu.
Naam, mimi hapa nilifatwa na almarhumu Sheikh Abdallah Muhammad Tetele, kashakufa miaka kama 7 iliyopita. Ndo alinifata kupitia kijana wake pamoja na wazee wa mji huu wa Kwembe. Wakasema shekhe mfate huyu. Nikafatwa mimi nikiwa Mtongani.
Ukiwa Mtongani.
Kafatwa nikaombwa. Na kwa kuwa hii dini tukaja tukaanza kusomesha dini katika mji huu wa Kwembe siku nyingi, na mpaka leo tupo. Na wazee wengi wamekufa, wamebaki. Katika hao walionifuata bado tupo nao, sio wengi sana, lakini wengi wamefariki. Mungu awarehemu. Naam.
Matarajio yako yapoje? Kwa sababu umesomesha, unafanya kazi hii ya madrasa kwa muda mrefu, miaka karibu 15, 18, ni muda mrefu sana. Unatamani kuwa labda kupanda labda kiwango kwamba ni ustazi, unatamani labda kuwa shehe, uwe imamu labda nini, au inakuwa?
Dini hii ilivyo, hasa sisi maustadhi wa madrasa, kila mtu anatamani awe nani, naona eh? Lakini sasa mimi niliwahi kuambiwa na shekhe wangu mmoja, ukiitwa shekhe itikia.
Ukiitwa shehe
Itikia, kubali, kubali kuitwa shekhe. Yaani watu wakikuita shekhe itikia. Na ndivyo ninavyofahamikwa hivyo kuwa Shekhe Hija, na mimi nikapokea ule ushehe. Kwa hiyo
Ili jina la kuitwa Sheikh Hija limeanza lini?
siku nyingi sana, kwa sababu mimi nafundisha madrasa alafu ni mhubiri.
Okay. Mhubiri.
Yani ni msemaji katika misikiti mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, nishafanya kazi ya dawa
Wahazili. Wahazili wale ambao wanapigania dawa, wanapigania dini, nao ni miongoni.
Nishafanya mimi ile kazi.
Oh. Ukiwa na akina nani?
Nilikuwa na kina maustadhi wengi, akiwepo Muhammad Namulia, yuko bwana mmoja anaitwa Katele, yuko bwana mmoja anaitwa Abdalla Rajab, akina Ali Mpendu,
Okay.
Akina Saidi Juma Kinyogori na wengine wengi tulishafanya siku za nyuma wakati tunafanya hayo mahubiri, lakini nafundisha madrasa. Wengi wengi nishafanya nao wengi, lakini sasa ikawa tumebezi sana katika kusomesha dini, kwa sababu kuingia huko paliwahi kufanyika muhadhara hapa katika msikiti wetu miaka ya nyuma sana, walikuja kina Dr. Sule hapa wakafanya muhadhara kina mzee Manoni. Mzee tumemzika juzi hapa, mzee Manoni ni mhubiri wa siku nyingi, tumemzika na wahadhiri wengi walikuja hapa Kwembe kuja kuzika. Kwa hiyo tunafanya kazi ya dawa, lakini nimefanya kazi ya mahubiri hiyo mikoa mingi tumezunguka kufanya kazi ya Mungu. Tumefanya sana kazi ya Mungu hiyo. Naam.
Sawa. Nani ambaye alikushawishi ukawa unafanya kazi hiyo ya dawa? Mhadhiri
Mimi bwana alionishawishi nifanye kazi ya dawa, kuna bwana mmoja namtaja anaitwa Sheikh Muhammad Namulia.
Namulia.
Akiwepo na shekhe mmoja anaitwa Shekhe Ali Mpendu, maarufu sana huyo bwana.
Okay.
Namfahamu eh?
Yeah.
Namfahamu yule bwana. Yule bwana ndo alisema kwa usemaji wako bwana ufanye kazi ya dawa hii ya kupita kusema, kumtangaza Mungu, kutangaza dini. Nikakubali.
Okay. Mlikuwa mnachuana na Wakristo au ulikuwa ni kazi ya dawa tu kwa upande huo?
Naam. Tulikuwa tukifanya hayo mahubiri, lakini nilikuwa sikuimprove sana katika ile ilmu ya hoja zile.
Okay.
Kwa sababu wale wahadhiri wale wana vitengo. Wengine wanafikisha somo hili, wengine wanafikisha mada hizi, wengine ndivyo inavyokuwa. Wengine wanatoa masomo haya, wengine wanatoa masomo haya, ndivyo ilivyo.
Okay. Sawa, na sasa hivi tumejikita kwenye madrasa.
Asili yangu mimi ni usomeshaji. Nasema mawaidha, lakini asili yetu sisi ni usomeshaji. Asili yangu mimi usomeshaji, japo nasema sana, nasema sana, lakini sana ni msomeshaji.
Okay. Sawa, watoto ambao unawachukua ni kuanzia umri gani ambao lazima waanze madrasa?
Watoto tunaosomesha sisi kuanzia miaka 6 na kwenda mbele, 6 7 kwenda mbele huko.
Okay.
Kuanzia miaka 6 7 ndo watoto tunaosomesha dini. Naam.
Ili aweze kumprove kabisa. Unajua kabisa yes, huyu ni kijana wangu yuko vizuri. Anachukua muda gani?
Bwana, hii elimu ya dini hii haipo hivyo. Elimu ya dini ilivyo ni juhudi ya yule mtoto na mzazi. Kwa sababu elimu ya dini hii imegawanyika. Elimu ya dini imegawanyika, lakini haswa mtoto akitimiza miaka 13, 14 ndo sasa anaanza kuwa barabara. Lakini si tumefundishwa mtoto aanze kusomeshwa dini akiwa na miaka 7 ndo aanze kusomeshwa kidogo kidogo mpaka akifika miaka 13, 14, 15 tayari kashakuwa kidogo baadhi ya mambo yale muhimu kashaanza kuyashika. Na ndivyo
Umetaja mzazi hapa kwamba anahusika mzazi mwanae kuijua dini zaidi. Mzazi anahusikaje?
utaratibu wa dini ulivyo. Mzazi ndo muhusika mkuu. Tumeambiwa sisi mzazi akifika, mtoto akifika miaka 7 aanze kufundishwa dini yake, lakini mzazi ndo awe muhusika mkuu katika ilmu ya dini. Tofauti na wakati wa sasa wazazi wanapuuzia dini, shehe wangu. Wazazi wanapuuzia dini, lakini tumeambiwa mzazi ndo muhusika mkuu wa dini. Naam. Naam.
Sawa, labda tungependa tufahamu changamoto kwa upande wako kuhusiana na hao watoto wa madrasa, kwa sababu asilimia kubwa huwa tunasikia mengi sana kuhusiana na walimu wa madrasa na watoto wa madrasa.
Naam.
Changamoto kwa upande wako ni zipi, kabla hatujasema zile ambazo zimekuwa zikitapakaa sana mtandaoni?
Ndugu mtangazaji, kama ingekuwa mtu anaacha dini, mimi ningekuwa wa kwanza.
Eh?
Kama ingekuwa mtu anaacha kusomesha dini, mimi ningekuwa wa kwanza.
Kwa nini?
Unasomesha dini, kwanza hakuna mzazi yoyote anaweza kuja kukuuliza mwalimu, hapa kimepungua nini? Mzazi huyo hayupo.
Kimepungua nini ofisini kwako?
Eh.
Oh.
Na mwalimu unaishi vipi? Mzazi huyo hayupo.
Okay.
Hayupo. Na mwalimu maisha yako yamekuwaje, unaendesha dini? Hayupo mzazi huyo hata mmoja. Dini imekuwa mzito kwa sababu ya mambo mawili. Umeona kama mimi darasani kwangu watu wanasoma jioni tu
Jioni tu?
Basi sisomeshi asubuhi.
Kwa nini asubuhi?
Ehe. Kwa sababu changamoto ya maisha ya waalimu wa dini imekuwa ngumu sana. Imefikia hatua mwalimu asubuhi sivyo akachimbe misingi au kibarua, akakorogezege au afungue genge. Akishafungua genge saa 9 aache akasomeshe dini mpaka usiku. Uliona wapi mambo hayo?
Wewe unafanya hivyo?
Eh?
Wewe unafanya hivyo?
Sasa mimi sina genge wala sichimbi misingi.
Okay.
Mimi nina njia nyingine ya kutafutia riziki ambayo Mungu kanipa, na hiyo nayo siku nyingi sana, japo watu hawajui. Wanaojua ni wachache tu.
Okay. Sawa. Umezungumza kwamba asilimia kubwa walimu wanapitia shida kubwa, kwamba asubuhi afanye hivi hivi na hivi na hivi, lakini jioni aende kusomesha mada, kusomesha watoto. Kwani utaratibu wa mama au mzazi kumleta mwanao kwenye madarasa upoje?
Sisi hizi darasa zetu, sisi hizi darasa tunazo, mimi nina darasa kama tulivyosema 2 au 3. Mtoto akiletwa kuna fomu. Anaandikishwa mtoto kwa shilingi 5,000.
5,000.
Anaandikishwa.
Kwa muda gani 5,000?
Yaani siku anayemleta mtoto alete 5,000.
Okay.
Halafu kila tarehe 30 atoe 5,000.
Kila tarehe 30.
Atoe 5,000. Ndo ada hiyo inaitwa. Mtoto siku anayeletwa tuna fomu anajaza jina lake na nini, na kuna mambo tumeandika mule kwenye fomu. Ikiwemo vitendea kazi, sare. Lakini shida kwenye hiyo ulipaji ada. Umeona li darasa nilokuwa na hilo hapa tulipokaa, hili lina watoto 100 na kitu.
100.
Na kitu.
Darasa hili moja tu.
Hizi si viko vyumba vitatu.
Okay.
Kuna huko hapa na huko.
Okay.
Vyumba vitatu. Pana watoto 100 na kitu.
Vyumba vyote vitatu.
Vyumba vyote vitatu.
Okay, sawa.
Vyumba vitatu hivi watoto wanaolipa ada hapa kwa mwezi hawafiki hao wote. Wanaweza wakalipa 13.
Eh?
10.
Hata 100 hawafiki.
Hawafiki 16. Na hawaleti wote kwa pamoja. Wanaweza mwezi tarehe 30 wakaleta watano. Na hawaleti 5,000 5,000. Wanaweza mwingine katika wanaita 3,000. Wala watoto wasema mama akasema 2,000 ilobaki mwezi mwingine.
Kwa maana hiyo mwezi mwingine hata alipa tena analipa 2,000.
Analipa tena 2,000.
Hiyo 5,000 alipe.
Na mwingine aleti kabisa. Na mwingine anasema kabisa, walimu hao hii kukua kwani hawana kazi? Wakati wanayo ndo anasoma hapa. Lakini wanasema kwani hawana kazi?
Wanatudaidai.
Wanatudaidai sisi. Na mzazi mwingine ndo hatoi kabisa. Sema na naweza kusema kabisa. Niliwahi kusema mimi sehemu nyingi, mzazi anasomesha mtoto shule ya gharama. Shule anaweza kutoa ada kwa mwaka milioni shuleni, lakini hapa chuoni ana miezi mitatu hajalipa.
Hajalipa 5,000.
Sio kuwa hana hela. Anayo, lakini wana matatizo, wana tabia ya kuwa na roho mbaya. Wazazi wengi wana roho mbaya.
Wanaamini kwamba nyinyi walimu wa dini mnapata wapi fedha au kuna kitu labda kipo nyinyi mnapata sana ndio maana hawataki kuwaletea.
Ewa. Imejengeka tabia ile kwamba walimu wa madrasa wanalipwa, hawa wanawafadhili, kumbe hakuna wafadhili.
Oh.
Wamejengeka na wale Waislamu wasiojua dini. Waislamu wengi wasiojua dini, umuhimu wa dini yao, ndo anasema maneno yale ya kishetani,
Kwamba
wanawafadhili. Wallahi mwandishi, maisha tunayoishi sisi walimu wa madrasa, nikikukabidhi wewe siku moja uwezi.
Lakini wafadhili si mnaye?
Hatuna.
Hamna wafadhili?
Hatuna.
Kwa nini wanasema mna wafadhili wakati hamna?
Si ule muonekano
Muonekano wenu kwamba leo umepiga kanzu hii, kesho hii.
Namna tulivyo. Unajua walimu wa madrasa maisha yao ndo yako vile ya kuvaa kanzu, wanakuwa kama maridadi, lakini ndivyo walivyo. Lakini maisha magumu sana sana, yafikia hatua cha kukila pia hakipo.
Maisha magumu sana.
Yafikia hatua hakipo.
Chakula Shehe.
Ndio nakwambia mimi, cha kukila pia hakipo. Inaweza ikapita asubuhi tukaja kula saa 10. Na walimu wengi wa madrasa hii nakupa, walimu wengi wa madrasa wengi, sio wote, wengi hawakai na mke.
Hawana mke?
Hawakai, sio hawana mke, hawakai na wale wake.
Kwa sababu gani?
Mke mwezi mzima vipi? Unajua wanawake walivyo, hawana kaba. Leo patasema maneno tu inshallah bwana, walimu wa madrasa unajua na maneno matamu kwamba bwana Mwenyezi Mungu ataleta kheri, kuwa na subira, natolewa aya na hadithi.
Pole.
Jioni pale pataletwa mchicha na ugali, patasongwa, watalala.
Kesho utapata chochote.
Kesho Mwenyezi Mungu afi wala asinzii, ataleta riziki inshallah.
Maneno ya maustadhi.
Allah ataleta kheri na baraka. Kesho pataletwa miogo ya kukaanga asubuhi. Basi mchana itapita wima, jioni pale saa 9 patainjikwa maharage na ugali. Pataka maisha ndio yatakuwa hivyo, kwamba siku nyingine ndo pataletwa mchele na maharage. Umeona hayo maisha eh? Kesho basi nanikata kachumbari hapo, ndo Allah amekadiria. Sawa eh? Sasa utakwenda yale maneno yatakwisha.
Unamwambia mkeo
Kwamba bwana we, tule tupatacho tusile tutakacho. Hayo maneno umeyasikia vizuri? Kule tupatacho tutakacho, ndo miogo ya kukaanga, dagaa, mchele.
Tule tusile
Mke wa shekhe anaenda gengeni, anaenda pale, anaenda kuomba nyanya, yani nyanya 500, basi nipe hata za 300. Sasa hayo maisha umeona. Jirani kuna mke pale wa mtu mwingine yuko jirani yake, panatengenezwa wali, samaki jodari, mayai yamekitwa juu, sawa harage la kukata nini. Sasa wanawake hawa subira zao ndogo, sio wote. Ataanza kusema ina maana wewe kila siku inshallah tu hao wazazi hawalipi. Mwanamke ataanza safari, mimi naenda kwa mjomba, naenda wewe kumzuia uwezi.
Huwezi kumzuia.
Kule akirudi anarudi na nusu kilo ya nyama kapewa na mjomba wake. Mama kanita, wewe uko ndani inshallah.
Heli.
Kheri hiyo Allah ataleta na nini, lakini sio maisha. Sasa yule mwanamke anakwenda anaambia tulikwambia sisi. Na wazazi ndivyo walivyo. Wazazi wengi wanachukia kuwaozesha walimu wa madrasa kwa sababu yale maisha yao. Maisha magumu sana. Maisha Utaenda kula kulwa Allah huko.
Magumu sana. Anaambia
Utaenda kula kulwa Allah huko, utakoroga kulwa Allah huko.
Ndio nini?
Ya si Qur'ani, utakoroga Qur'ani utakunywa. Kwa sababu walimu wa madrasa hawana ile sehemu maalumu. Wanasomesha kweli. Na wazazi wanajua huyu ni shekhe anafundisha, lakini hawana maisha mazuri. Tuna maisha magumu sana. Mimi nikikukabidhi maisha yangu siku moja tu uwezi.
Shehe.
Sinakwambia mimi, umeona mimi ndo shekhe ujue. Mimi nina vijana watano, walimu wa madrasa watano.
Okay.
Wewe ni ndo madrasa mkubwa.
Ndo imamu mji huu na ndo shekhe. Mimi nina vijana watano. Jua likizama, ikipita siku mbili tatu wanafuata, bwana shekhe, haya tunafanyaje? Sasa mimi shekhe siwaambia hamna hela, naambia subirini.
Una maneno mazuri. Maneno yenu ya
Sasa mimi umeona mimi hawa vijana wangu mimi ndo kidogo nimesogea kiriziki.
Okay.
Yaani mimi ndo nina uafadhali kwa sababu mimi nina ofisi yangu.
Okay.
Mimi ukiacha tunasomesha, lakini nina ofisi kubwa kidogo ya dua.
Una ofisi yako. Okay.
Na ninafanya hiyo kazi ya dua mwaka huu kama wa 8 wa 9. Wanatoka toka kwenda kuwafanyia watu dua. Na wengine wanakuja na ofisi kubwa. Sasa nawaambia wale njooni, nakuja mtu tunafanya dua tunapata kwa siku napata mimi 50, 40, 70. Sasa mimi ndo tunawatizama jamani, haya 10 10, sawa 20 20, na kitengo iko cha dua. Nadhani wakati unakuja mwandishi, si ulisikia ile simu ya natafuta mbuzi, yani nina dua ya mbuzi. Mbuzi hizo tuna dua tunataka tufanye, kuna bwana anakuja tufanye dua. Kwa hiyo huwa ikishatokea hivyo sasa ndo tunapata riziki kwa wepesi.
Sawa, sasa tukiwa tumebakia hapo hapo, kulikuwa kuna malalamiko mengi sana kwa walimu wa madrasa kwamba nyinyi walimu wa madrasa wao mnawanyanyasa watoto wa kike kingono. Nadhani haya huwa wanayasikia, huenda isitokee kwako, lakini yanatokea kwa walimu wenzio. Huwa inatokea hadi mwalimu wa madrasa unaanza kumtamani mtoto mdogo.
Hapa kuna mambo matatu niyaseme. Mwalimu wa madrasa ukiona kafanya uchafu na binti wa kike, wazazi walitizame nyuma lile jambo. Walitizame nyuma hivi. Mwalimu wa madrasa si amewekwa sehemu, yani yeye si katafutwa kawekwa kwamba tusomeshe watoto wetu, sawa? Huyu mwalimu kaoa.
Umesema asilimia kubwa walimu wa madrasa wao.
Ukiona mwalimu kafanya mambo machafu na binti, sawa wamtizame. Huyu mwalimu kaoa. Unanielewa vizuri? Kama hajaoa, wazazi wamuolee yule.
Wazazi wapi sasa?
Wazazi wa madrasa.
Wazazi wa madrasa wamuolee ustadhi.
Mshehe wao. Wazazi wa madrasa wamuolee yule. Mwalimu wa madrasa ana mabinti mule madrasani wako 20, yeye hajaoa. Wewe unavyoona atakosa kutamani?
Sasa lazima utamani, si watoto wadogo wale?
Kwani ni wadogo mabinti?
Mabinti.
Kama kafanya na mtoto mdogo, huyu mwalimu achunguzwe. Kwa sababu mwalimu ni mtu, achunguzwe. Idha alikuwa ana tabia mbaya toka atokako, idha ana tatizo sasa, kwa hiyo achunguzwe. Lakini kama kafanya uchafu na binti, sawa, manake huyo kashindwa kuoa, huyo anatakiwa wazazi wamuolee.
Ukimaanisha binti ni kwamba
Aliyokuwa madrasani sisi tuna mabinti sisi. Yani
wale ambao tayari washafika miaka 18.
Madrasani sisi tuna mabinti tunasomesha.
Walishafika miaka 18.
Washafika miaka 17, 18, 19, na pia tuna madrasa za kina mama wengine hawajaolewa. Mwalimu yeye kipato chake ndo hicho. Sawa, analala chumbani akueleweki sufuria. Yaani walimu wa madrasa maisha yao ni magumu sana. Kwa hiyo wale wazazi wamtizame, wamuolee. Mimi ninaye rafiki yangu mmoja nilifurahi sana na wale wazazi, Mwenyezi Mungu awajalie sipataji.
Alinialika siku ya harusi yake. Wazazi wamemtafutia chumba shekhe wao kizuri cha umeme, weka busati, nunua vitu, wamemuolea, walimtunza vitu vingi sana. Huyo shekhe anasomesha sio kawaida, kwa sababu yule walimfanyia takirima. Tena wakamwambia, bwana, utaoa huyu binti yetu. Mule mule chuoni akapatikana kijana akaoa, wakamtunza, sherehe kubwa. Umeona vile wale wazazi wanayejielewa
Wanajua maana,
wanajua thamani ya dini. Huyu ni mwalimu wetu, tumthamini. Wakamuolea mke, wanamlipa alhamdulillah, si kingi. Unajua sisi walimu wa madrasa tuna tabia ya kulizika, hakuna malipo.
Siku zote kwenye dini la unajitolea.
Hii dini yetu si nataka kujitolea. Dini nataka sana kujitolea. Na turudi pale, walimu wa madrasa ukiona anafanya fanya uchafu kutokana na idha wengine ndio hivyo, kipato pa kukaa hana, na katamani kuoa, mahali hana, pesa hana, yule binti naye kamjaza maneno ya kihuruma anafanya naye. Sasa nyinyi nataka yule mzazi yule mwalimu mumuite, bwana shekhe, shida nini? Lakini kama kafanya na mtoto mdogo, huyu achunguzwe, itaweza ana matatizo toka atokapo.
Lakini kuna walimu wengine wa madrasa wanafanya na watoto wadogo kabisa.
Ndio nasema achunguzwe yule ana matatizo. Yule
Atakuwa na matatizo gani?
Wapo si, tupo au wapo walimu wa madrasa au wapo watu ambao wana matatizo toka udogoni. Wapo vijana wa madrasa, walimu wa madrasa wamesoma lakini wana matatizo ya ubongo. Wamesoma lakini wana matatizo ya akili, kwamba muda yuko vizuri, muda sisi si watu bwana, Mwenyezi Mungu muda mwingine watu anatupa mitihani. Lakini haiwezi mtu wa mwenye akili zake akafanya tukio kama hilo. Sio kweli, achunguzwe. Wapo walimu wa madrasa ambao kidogo wana sheki, yani wana matatizo toka, lakini kasoma. Lakini kapatwa na mtihani, kwa hiyo wachunguzwe.
Wewe kwa upande wako, ili umpate mwalimu wa madrasa, huwa unaangalia vigezo gani?
Kwanza waalimu wa madrasa vigezo, mwalimu awe na adabu na kuna kitu kinaitwa taadhima. Na walimu wengi wa madrasa wana adabu, ndio maana wanakabidhiwa watoto. Mwalimu awe na adabu na lugha mzuri na tabia njema, ndio maana wale wazazi wanaleta watoto pale kuja kusoma. Mtoto afundishwe adabu, taadhima, wizi asifundishwe wizi, asifundishwe kamari. Sisi hayo yote tunayakemea. Ndio maana wale wazazi wanaleta, japo hawatulipi, lakini sisi tunafundisha usiwe mwizi, usiwe mchafu, mtoto usiwe mdokozi. Hivyo.
Sawa. Huwa mnakana labda na wazazi kuwaelekeza kwamba sisi tunapitia changamoto hizi, mnatakiwa muwe mnatulipa jamani, tunajitolea.
Shehe wangu, sisi huwa tuna vikao madrasani, hatufukuzi watoto kwa sababu hii dini, lakini tunawaambia maneno makali sana wazazi. Jamani wazazi, mmesahau ada. Wazazi hamtulipi, wazazi mnatukashifu. Kula. Bahati nzuri umeona huku kwetu Kwembe, sisi huku tuko wazi sana, hasa mimi si kiongozi wa dini, na wanajua huku Waislamu wote wa Kwembe wanajua kwamba Sheikh Hija huyu anasema. Mimi niko wazi sana, jamani, hamtulipi.
Mnatuchukuliaje?
Mnatuchukuliaje sisi? Hamtulipi pesa na wanacheka tu, inshallah, si unajua inshallah Allah ataleta.
na wanawajibu
Lakini wao wanakula, wanajenga, wanasomesha watoto wao, wana magari, bana, wana mambo ya kila aina. Sisi tuko hivi hivi shehe.
Ambadiliki.
Utabadilika, hatubadiliki, lakini tunasomesha japo sio na hatuachi, lakini maisha yetu anajua Mungu na mtume tunavyoishi.
Okay. Sawa.
Kwa muda huo mrefu sana wa kufanya kazi ya madrasa, hakuna mtoto hata mmoja ambaye ulimsomesha akakua na baadaye akaja kutoa hata fadhila tu kwa upande wako kwamba shehe, uliwahi kunifundisha dini, at least nikupe hiki hivyo?
Bwana, sisi tumesomesha hapa, tunasomesha, wapo vijana, lakini kutokana na wao wenyewe pia yale maisha yao yale ya kwao tu yanawatosha. Wapo vijana wanafanya fadhila, bwana shekhe, chukua hii. Na wapo vijana ambao tumewasomesha ndo wao na wao wamekuwa waalimu, wanasomesha dini, lakini wale wasiokuwa waalimu wanaojitegemea wanatukumbuka, bwana shekhe, mimi nimeleta hiki, leo tunakufanyia hiki. Wapo vijana, si wengi lakini wapo. Wapo shekhe.
Wewe unawaambia kitu gani walimu wenzio kutokana na haya ambayo mnayaishi kama walimu wa madrasa?
Mimi ninachotaka kuwaambia hapo, umesema nukta mzuri sana. Nachotaka kuwaambia waalimu wenzangu na mashehe, sasa hivi njia ya kujikwamua kimaisha, sisi tushakuwa mashehe wasomeshaji, hatuwezi kufanya kazi ya zege
Okay.
wala kubeba ndoo za zege kuchimba misingi. Kazi yetu ni kusomesha dini, na matajiri kwa kuwa wagumu sana kuisaidia dini, matajiri wengi hawasaidii dini, ndio maana dini imekuwa ngumu sisi upande wa kwetu. Tufanye kitu kimoja, tufanye dua,
Dua.
tufungue ofisi za dua, kwa sababu sisi tunasomesha dini, vitabu vya dua si tunavyo, sawa? Kutangaza hiyo sio vibaya, sawa eh?
Nasikia.
Tufanye basi
Dua ili matajiri waje kweli, waje kwa njia nyingine.
watu
Sasa tu hela, wanakuja kufanya dua.
hataki kutoa hela, watuje kuwafanyia dua. Mimi nafanya dua na ninakwambia tena, mimi nafanya dua mwaka siku nyingi na natembea Dodoma, Mwanza, shazunguka humo kwa ajili ya dua.
Kwa hiyo maustazi wenzio
Nachowaambia wafanye dua, kwa sababu vitabu vya dua vipo.
wafanye dua,
Tena tuna vitabu vya kila aina vya dua.
Si wataki kutoa hela, matajiri watatoka nje nyingine,
Si hawataki kutoa hela, watakuja tuje fanye dua. Mimi mwenzao nawaambia nafanya dua, dua za kila aina nafanya, za kila aina, siwezi kusema hapa
lakini zipo.
tena. Pale pangu mimi tuna dua nyingi tunafanya za usiku, nawaambia kwa sababu mchana huu, mchana si tunasomesha, lakini tunafanya dua nyingi sana za usiku. Hata mimi na vijana wangu na hata wale watu wanaokuja wenyewe wanajua tunafanya dua za usiku, wanakuja mchana tunafanya dua, lakini nyingi tunafanya kwa sababu tuna pahala pakubwa pa kufanyia dua na nyingi tunafanyia darasani kwetu pale.
Okay.
Kwa hiyo nawaambia mashehe wenzangu, waalimu wenzangu, tufungueni ofisi za dua tuweze kujikimu kimaisha, takufa njaa.
Za dua.
Wazazi hawezi kutoa pesa kwa ajili ya wana, sio kuwa hawatoi
Lakini wagumu hawatoi
kiukamilifu, watoi kiukamilifu.
akitoa 2000 anamwambia
Mzazi alikuja mtoto mmoja pale darasani, nikamwambia haya ada toeni. Akasema ule mtoto, mama akasema ana 10,000 chenji ana. Mimi siku hiyo kidogo Mwenyezi Mungu alinijalia neema, nikatoa mimi 10,000, nikamwambia hii mpelekee mama yako.
Oh, hutaki dharau.
Nikamwambia mpelekee mama yako. Akachukua, si unajua watoto, akachukua akapeleka, akamwambia mamake, shehe kasema kakuwa chenji unachukua hii wewe. Mbona ule mzazi alikuja?
Alikuja.
Alikuja na shehe, mimi nilisema chenji sina, kwa hiyo.